Leta mbili mbili, lazima zitawaka, so nimejipini mazigizigi stingonza kided.
Okay, let's go.
What's up, fam? Welcome to 28 lifebeats Show, where vibes are always high.
Wagwan, wagwan, wagwan wadau. Tuliwaambia saa tondo tunampea shughuli ya kwanza ya our first podcast. Saa tondo hii tupige shughuli awola.
Discussions are always hot. I'm your host, Nancie Munania.
Kama kawa kama dawa. EVANS PIANO ama
I'm a piano, piano.
And guess what? Today is going to be legendary. Why? Because in the studio, we have one and only
King of Dance in Kirinyaga University.
This man does not work.
Ana
Anguka nao twende down low now. Stand up to
Alianguka nayo even to this destination.
The mighty, the great Amo.
Shimeja kwa watu washikane wawili, waitaleta mbili mbili, lazima zitawaka, so nimejipini mazigizigi stingonza kided, so unacheza na kiwiliwili, nishatepa kebin moshi imejaa kwa wingi wingi.
Cheza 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 doba ja vile imetubamba kubamba ni doba inafanya unakatika tu sana.
Mi niko fiti. Manze, welcome, welcome. Nimesikia hapa hivi ni kizungu tu mingi. Welcome to the home, the house.
28.
Hapa hivi ni good vibes yani inshallah manze. AMOH DE GREAT, niko ndani ya nyumba. Leo tu ni good vibes hapa hivi. Kumalo kumalo. Kweli kweli.
But Evans, before we dive to the conversation, we cannot forget the sudden demise of young souls like Deno Bright, our billionaire. It's so sudden. We pass our condolences to the family, friends, and the Kirinyaga University fraternity.
And to the one of our best videographers and photographers in Kirinyaga University, Smiles. May their souls.
Rest in eternal peace.
Wagwan, wagwan, wagwan.
So if I may ask, who is Amoh the king of dance? Like, unajiamini aje?
Kumoto.
Umesikia hiyo title?
King.
King. Manze hiyo title ni deadly. The title ni deadly but I'm humbled. Though bado sijafika though, lakini kung'ang'ana mdogo mdogo manze. Hiyo swali ni mzito by the way, juu hakuna mahali pengine pia nimeulizwa swali kaa hiyo.
Ni ngumu.
So AMOH DE GREAT ni kijana mdogo kutoka, nimetoka slum inaitwa Mukuru, Mukuru kwa Ruben to be specific.
God damn it. Umetoka mu
Bana. Mi ni kijana ya mtaa. Nimegrow up huko, nikasomea chuo inaitwa St Elizabeth Primary, nikasomea high school inaitwa Kanunga High School huko Kiambu. Alafu sahii niko huku Kirinyaga kuchop chop nini nini. Lakini basically yani nimekaa mkulani yani out of all those things zenye nilikuwanga na learn, vitu zenye nimepitia high school nini nini, dance, mi na dance tuko like dance ndio mambo yote. Manze. Mi sinanga ati ile like mse specific ati naangalianga hivi nasema like huu ndio ule mse mwenye we naweza tamani nikuwe kama wapi au bado walai walai juu mi na feel kama as in kulingana na dance yenye nimekuwa nikidance na pia wase wenye nimepatana nao, jua wase wote majority ya wase wenye sahii wameanza kupiga piga dance, majority yao nimepatana nao nacheki, lakini sijakuwa like na mtu specific nimekuwa nikilook up to, but naweza sema kama inspiration ni mode mwenye alikuwa alianza kunifunza dance, alikuwa anaitwa Adam, Adam Futuristic.
na stepa. God damn it.
Ni mudeadly huyo msee, alikuwa anatukulisha zido ui unatii huko mtaa tu.
Side gani?
After nimemaliza high school ndo nilijoin crew, so yeye amekuwa like kama mentor, but after nimekaa huku hivi kujoin chuo like hatujakuwa tukicommunicate sana, lakini collectively naweza sema kitu inanipush sana ni wase kama wase wao inspire sana ni kama DWP.
Kuna wasee wanaitwa DWP.
Hey, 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 Dida.
Akina bana jo, bana jo, bana jo, bana.
Dance with Purpose, akina Endurance from Ghana.
Hao si wanapiga dance like sijui like no man's business. Yani ni kama venye unaweza ingia hivi stage, unaingia ni kama umeingia dunia yako. Yani unajiexpress tu, yani unajisahau. Sasa mimi napendanga kuona wasee wakifanya kama hiyo. Na juu originality yao ni huku Africa. Sasa hao ndio wanani inspire design tupige dance tufike level yenye wamefika. Hao ndio naweza sema majorly wameplay part.
Okay.
Manze.
I get it and thank you so much. Keep on moving on na uendelee kujiamini. So Amo, who is your mentor?
Bana.
Nani unasikianga la huyu sasa anataka kureach level yake?
Maswali hadi ni moto jamani.
God damn it, imeanza kufanya uanze kusweat.
Hadi inafanya na sweat jamani.
Na bado hata hatujaanza.
Hatujaanza. I should know what's popping jamani.
Tuko kwa introduction.
Bana jo. So nilianzia na dance ya kanisa. Like ni ile mkiwa watoi unasikia msee anakama anakuambia. Kuna wasee walikuwa wananiaminia kama huo model wetu wa dance. Alikuwa anatupea stingo simple tu, lakini anakama anatuambiaje, mna dance fiti. Oh, endelea hivyo hivyo hivyo. Alafu msee mwenye sali aliplay part sana na mimi kupenda dance ni mzae wangu. Juu kuna time masaa ingine tunapatana Saturday, tunapiga dance, tuna dance. Sasa kuna kastingo fulani nilikuwa nafanyanga nikiwa mtoi. Tukiwa pale hivyo mbele tukidance. Sasa tukirudi kejani, mzee ananiambia, hebu nifanyie kale kastingo mlikuwa mnafanya. Alafu sasa nikidance anaanza kusema, wewe, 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 wewe.
Wewe anguka.
Wallahi. Alikuwa ananiambia nice. Sasa nilikuwa nabambika sana nikiwa naenda na dance new move then nakuja kumshow. So ali manze yani ali play part sana nikapenda kudance yani.
So your dad has been your motivation.
Design najua nikiwa pale hivyo najua mzee anani watch pale hivyo. Pia alafu pia hiyo church penye tulikuwa mzee alikuwa na dance, Mokoro pia alikuwa na dance, sizi yangu pia alikuwa na dance.
So tulia, tulia, tulia. Mnataka kutuambia buda yako alikuwa na dance?
Si ndio bwana? Mzee wangu alikuwa anazitoka. Sasa mimi nilikuwa nakaa hivi masenye unasikia ati wameitwa, walikuwa wanajiita sijui Arise and Shine. Unasikia Arise and Shine wameitwa. Naona hapo hivyo mzae na Mokoro hapo hivyo. Naona pale hivyo front line walai.
So tulia. So dance, hey.
Walikuwa wananibamba. Ah, si kwa nyumba. Sasa kuna time walikuwa ilikuwa inaitwa Arise and Shine.
Dance crew yao ilikuwanga Rise and Shine. Wagwan.
Walikuwa wana dance, like walikuwa wanabaki after church, wana prako, wana dance. Sasa ilikuwa amazing, ilikuwa amazing. Sasa sikuwa nataka niwaangushe. Sasa ikifika ni masaa yetu ya Sunday school, mimi naenda nawakilisha. Haya, au teens, sister yangu saa juu ni mkubwa kuniliko ako teens. Tunakaa chini tunawatch, alafu sasa Rise and Shine ya wazae sasa. Wazae nao wanakuja wanawakilisha. So nika dance nini nini. Then after nimemaliza class 8, base yenye tulikuwa tukahama. So ikakuwa siwezi kuwa nikienda church. So mambo ya dance kwanza nika pause venye niliingia high school. So high school nilikuwa ni ile masenta hivi unafanya stingo moja, unasikia mamori wanakuambia, oh, unaweza dance fiti, unaweza dance. Lakini nawaambia zi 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 zi.
Bado.
Bado bado manze. Sasa nilikuwa nacheza tu chini, lakini ikifika masenta kidogo natokea na dance dance alafu naacha. Like sikuwa na ile like nasema ati acha ni join drama ama nini.
So ukiwa high school ulikuwa ipiga shughuli za dance?
Sijai, sijai.
Na pia high school opportunities zinakuanga very limited. You have to focus on your
Bana. Alafu mokoro alikuwa amenikalia.
Tulia. So ama unataka kutuambia ulikuwanga unaona acha nisome.
Bana.
ukuje Kirinyaga.
Wala unajua nilikaa huku hivi wasee wanaonanga ni kaa sisomangi.
Amo.
Wala ni usoma. Nikiwa high school nilisoma. Guy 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 guy.
So unataka kutuambia ulisoma high school kuja ku dance campus?
Sai nikaa hivyo. Walai. Juu hiyo grade yenye hadi nilipata man. Nilikuwa nimeng'ang'ana. Juu pia nikiwa high school si ati niliangusha, nilikuwa na B.
Toboka hiyo grade. Ama tuchore.
B.
AMOH
Awola.
DE GREAT.
Walai high school nilikuwa na B na Mau nilikuwa na A.
Unafanya course gani, Amo?
Amo.
Engineering, electronics and computer engineering.
Sawa.
Nilikuwa nafikiria unafanya BCom.
Wapi wapi. Like sasa ni vile sasa ukikuja huku huku vile life ya campus ni noma. Unajua sasa umechiki umetoka mtaa yenye Umetoka ghetto, umekaa huku kampo, inabidi masaa ingine unatafuta hustling nini nini. So lazima ujitume. Usipojituma utalala njaa. So no wonder mara mingi mnaona ni kama tunapatana huku nje more of kupatana kwa class. Unaona? Lakini mimi uchopo. So after nimeingia high school, nikapause mambo ya dance, lakini nilikuwanga ka prefect ni high school nini nini. So nilikuwa na participate na hizo kwa curriculum ya makaptain nini nini, kwenda
Ama kama ulikuwa prefect ulikuwa mtiaji sana ukiwa high. Ulikuwa mtiaji, ulikuwa mtiaji.
Sikuwa mtiaji sana walai, si watu wa classmate wangu wanaweza sema, lakini nilikuwa nawakalia.
Prefect class ama
Ni vile sasa hatuwezi kuwa wazuri sisi wote. Prefect akuwe mzuri, assistant wake akuwe tena mzuri, lazima kuwe tu na ule mubaya mwenye atafanya vitu zirun.
acha nikuambie, hakuna prefect wa high school sahi anapendwa na watu. Hakuna prefect wa high school. Niwe sema mlikuwa watiaji.
Si mimi.
Hiyo
Evans, tulia.
Mimi.
mlikuwa watiaji. Zi. Hapo kwanza mimi
Acha tu.
Evans, mimi sichukiwi na nilikuwa a very great prefect.
But mlikuwa watiaji.
Na mimi sichukiwi na watu.
Wewe kwanza wewe unakaa
kukalia watu. Muone huyu hapa. Huyu anakaa kukalia watu hapa.
Walai, walai.
Hey, ma prefect mlikuwa alafu mlikuwa mnaona mmake it in life.
Lakini pia
Did you umechaguliwa ulikuwa wapi class?
nikiwa form 1 that term nikaingianga assistant dompiri. Form 2 that term bana.
Kufungia watu dom.
Atito
Toke.
Niko form 2 hivi lakini natishia hadi ma form 4. Ati nimekupata umelala. Ati unaniambia unanitishia tishia.
Mnaniambia nini? Unafunga.
Takupeleka huko mbele bwana, that was in my prime. Alafu nikaingia dompiri sasa, main sasa. Alafu sasa nikiwa form 3 that term nikaingia assistant school captain. Kwanza hiyo siku nilikuwa nimefukuzwa fees. Then election ilikuwa nilifukuzwa Monday, election ilikuwa Thursday. Sasa mi nikaambia maboys wa daru yetu, nyinyi fanyeni aje, nyinyi endeni mnifanyie campaign, tukipita chonjo. Lakini sasa kulingana venye walikuwa wanakaanga nikawa naonanga mimi ni mtiaji kila saa, nilikuwa najua hawa wasee hawawezi fanya shit.
Hawezi.
Wale watasema tu imeenda.
Hey.
Haya. Sasa mimi niko mtaa, then Thursday nikarudi hiyo jioni. Actually ilikuwa Friday, nikarudi Friday. Naingia hivi kwa gate, naenda kupita hivi kwa corridor, naona jina yangu imeandikwa kwa ukuta base fulani, vote for Amo, vote for Amo. Ilikuwa madness. Alafu naingia hivi kidato nasikia wasee wanasema, assistant school captain.
Wagwan.
Nilikuwa nice. Design yani hadi wasee wanakuchagua ukiwa mtaa.
So wewe ulipata ukiwa umefanywa campaign.
Bana. They did all the work. Walai, big up, big up sana kwa hao maboys wangu walichangamka. So mimi nimekaa nikapata nishaingia kapi. Alafu the funny thing ni after hiyo desk yenye ilikuwa wametoka, wase wakachoma shule hiyo si nimekuja Friday na nilikuwa nimefukuzwa fee hiyo wiki, so kutoka Monday sijakuwa chuo. Nimekuja Friday asubuhi, kitu saa 6 hapo. Nasikia oh, tushachaguliwa. Usiku tumeitwa meeting, tumeambiwa the new student leaders tuende meeting kwa hall. Kidogo kidogo tunaanza kusikia nduru, watu wamechoma domo. The following day asubuhi na mapema saa 3 tukafukuzwa
Shule mzima.
shule mzima. Sasa tukakaa home karibu mwezi mzima bana. Sasa nimelose wiki mzima, tena nimeingia desk tena tumeanza na yaani ilikuwa tu mambo mingi high school.
God damn it. But mlikuwa shule mzima.
Manze. Lakini sasa nikang'ang'ana nikamaliza. After nimemaliza sasa ndio nikaanza dance 2019 December huko.
19 nilikuwa form 1.
Walai.
So umeanzia shughuli tu juzi.
20 juzi tu, juzi tu. So ni ile like hata siku ati ni join crew. Kuna boys wangu anapenda kudance. Sasa ni ile mi nilikuanga form, unajua sasa nikiwa high school ilikuwa ni laibu mtaa, laibu mtaa. So sasa hii hakuna laibu, ni kushinda kwa nyumba. Sana kama ananiambiaje, wewe acha kulalisha, tuende nikuonyeshe base yenye watu wana dance.
Huku ni campus.
Na before hata niingie campus sasa nikiwa mtaa kaniambia wewe kuja nikuonyeshe penye watu wana dance.
Before ukiwa nyumbani.
So siku ya kwanza nikaogopa kujoin. Nikaenda tu nikawaona wakidance, then tukarudi home. Haya. The next day akanivuruta. Akaniambia, akaambia huyo msee mwenye anafunza, nimeleta dancer mwingine ndio tu join. Sasa hivyo ndo nilianza dance. Tukaanza zoezi, tukakula zoezi. Hadi mimi nilianzia tu kama cha tu. Zoezi, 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 zoezi. Januari yote venye watu walirudi chuo, tukabakianga wawili. Hapo tu ni kupiga zoezi. Throughout, throughout, throughout. So sijapiga show yoyote hiyo 2020.
So 2020 yote from January, February, March, April imekuwa tu zoezi, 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 zoezi. Na hii imekuwa intense. Sasa tulikuwa tunapigishwa na Adams hapo hivyo. So ndio venye ikafika majuni huko ndo tukaanza kuitwa show, mnatengenezewa mix, mnaenda mna perform kidogo kidogo hivi, then na hivyo tu ndo nikapick na dance sasa.
So hiyo enzi ulikuwanga Amo, not the Great. Ulikuwanga Amo.
Nilikuwa Amo.
Amo.
Sio tu nilikuwa Amo tu, haikuwa na the Great mahali.
Tutafika hapo kwa the Great.
So unaweza tuambia maybe briefly kidogo after sasa umejoin campus, umekuwaje the Great sasa, king of dance?
Huku hivi saa vitu zilichenjanga.
Ukajua huku si high school.
Walai, walai. Juu nikiwa mtaa, like unajua bado umekaa na wasee wenye wamekuona ukianzia kudance. So bado wako na ile mentality bado hujui. Unaona? So nimemaliza 2021 kulikuwa na COVID. Ni 2020 ndo kulikuwa na COVID. Juu ilikuwa tu report 2020 September. So tukakuja 2021 January. So mi nimetulia like masaa ya usiku ni hupenda kupiga maraundi kidogo kidogo. So nimeingia shule nashindwa, ai, kwani shule hawana wasee wa dance? Na nilikuwa naishi ndani ya shule. So hiyo time bana nikiwa first
Tulia, tulia. Amo, unataka kuniambia umeishi shule?
Hostel.
year.
Hostel boy.
Manze.
Unataka kuniambia uko fresh umekaa shule ndani?
Hostel boy.
Si ndio?
Hizi hostel moja zenye zina hizi mabarracks.
Bana. Nimekaa huko hivyo.
Evans,
Inaonekana ukiwa first year ulikuwanga fala design nyingine noma. Ulikuwanga god
Like sijui msee,
lakini at the end of the
damn.
ukiona mavida zangu nikiwa first year.
day, At the end of the day, Evans, ukijoin kuna ile tension ya mzazi, huyu mtoto ajui huko nje, alafu unasikia ni kama
Bana.
Mtu unajua ametoka wapi?
freshers lazima wakae.
Ama umesema umetoka wapi?
Nimetoka ghetto.
Sasa ghetto, mzazi yako ghetto anashtuka mtoto kama huyo ako campus kufanya nini?
Ashtukaje.
Anashtuka nini?
So, tuseme ilikuwa by good luck akakaa hostel, by bad luck akakaa hostel.
Alafu unakuja hostel.
Ama good luck.
Tuseme tu good luck.
Unatoshaje hostel? Ulikuwa unalala hostel na ulimanage kukaa hostel?
Hai imagine. Sasa kitu ilifanya kwa hostel ikuwe enjoyable ni after tumemaliza wiki mbili ndio sasa wasi wengine wakatoka mtaa wakatujoin. So mimi napiga maraundi zangu kama kawaida, then nasikia music mahali. Sasa mimi ukitaka kuniteka, weka tu music.
Ngoma tu.
Nikaanza kutafuta hiyo ni hall gani, hiyo ni hall gani, hiyo ni hall gani. Nikaenda hivi, nikapata wasee wamejaa hivi. Sasa hiyo siku ndo walikuwa wanafanya auditions za mafresha.
Audition za mafresha za dance.
Bana, mimi nimeingia hivi.
Ni God.
Nimeingia hivi nikapata wasee wanachachisha. Alafu sasa wana dance ma moves deadly deadly. Nikiona msichana anafanya moves noma kuniliko, inamaanisha anaweza nifundisha. Sana mimi najua hapa naweza grow. So mimi nikakuamia hapo. Kuna boys fulani na yeye ashainiona nikidance tukiwa tu huko shule. Juu before wasee wakuje, kuna wasee walikuwa wameanzisha ka crew kao, lakini hawakuwa wameiva dance. So mimi ni juu nimekula zoezi mtaa, napata nafanya ma moves na waonyesha. Saa nikaona acha nitulie tu juu saa mimi nataka mahali penye na learn. So tukiwa tumepanga hivi line, wakaanza kuuliza, nani anataka kujoin dance? Nani anataka kujoin dance? Huyo boys akaniambia, bro, si nilikuwa unajua kudance fiti? Akanisukuma. Akanisukuma hapo mbele. We, sasa juu nimesukuma mbele na mimi nikasemaje?
Ushaset haga msee?
Nikasema lazima niwakilishe.
Hapo hapo.
Hautajiangusha sasa.
Wallahi.
Acha ukuwe moto sasa.
Nilikaa hivi sasa nikasema, we, sasa juu washanisukuma mbele, akaniambia sema unataka doba gani? Sasa sio ndio ile doba ya Nyashinski ya hapo tu, hapo.
Hapo tu.
Alafu crew yangu ya mtaa tulikuwa tumetengenezanga choreo hapo tu. Kawaambiaje, uko na hiyo doba? Niekee. Bro, nakwambia nilidance odi. Nilizitoka hivi. After nimemaliza hivyo, nikawaambia niekee afro. Nikapiga afro. Nikadance msee. Sema manduru. Walipiga nduru hivi hivi.
Hiyo ni siku ya kwanza dance.
Nikasikia Siku ya kwanza nimeingia hiyo hall. Nikasikia nikasikia bas. Sasa huku ndio mtaa. Huku ndio mtaa. Like after tu nilisikia like hata venye yani wame react venye kuni accommodate hivyo.
Kuku hike
Manze nilisema huku sasa ndio mtaa. Na hivyo ndo nilijoin dance ya shule Swift sasa.
Swift dancers, the current Swift dancers.
Bana. So tukaanza Swift Dancers. Leader mwenyewe akaniambiaje, wewe kesho nisikukose hapa zoezi. Tulikuwa na ka system kingine kanaitangwa ka Ampex. Kalikuwa kadogo hivi, zile system za kitambo. Ka box ka black hivi, alafu hapa mbele inakaa silver silver hivi, alafu iko na ka volume, bass, alafu sijui ingine ilikuwa treble.
Oh, nimezicheki, nimekacheki.
Hiyo.
Akaniambiaje, si unaishi ndani ya shule? Nikamwambia eh. Wakanipea system. Wakaniambia wewe sasa ndio utakuwa ukitukujia na system.
Una
Kesho saa 1 uko hapa.
Uko hapa ndakas vibaya sana.
Sasa hivyo, sasa imagine ni first year, alafu niko ndani ya shule, alafu sasa niko na system.
Umejengwa system.
Hey, na bado umepigiwa manduru.
Bro. Bana, mimi nakwambia sasa niliingia hivi tu nikaeka tu hivyo juu iko ya Bluetooth ni jack pin unaweka hivi. Hiyo usiku watu wako wanapumua. Nilikuwa napiga kelele. Yaani nilikuwa tu nasikia tu poa yani. Kujoin Swift ilikuwa like ilikuwa fiti sana. Sasa hiyo ilikuwa ina bana. So hiyo ilikuwa inafanya kukaa hostel inakuwa more interesting sasa. Then nikajoin, tukaanza kufanya zoezi. So wao walikuwa zoezi zenye walikuwa wanafanya si kama zenye sisi tulikuwa tunachapa mtaa.
Aha.
Zetu zilikuwa more of aerobics. So nikawaambia instead ya kufanya tu zoezi and then like kakitu kadogo and then tunaingia dance, mimi naweza wafundisha aerobics. Sasa nikiwa bado first year.
Hey, bado uko fresher.
So nikiwa fresher bana, nikiwa fresher nikaanza kuwafanyisha aerobics.
Unakuja kwa trainer na wewe ni fresher. Hey.
Na bado nilikuwanga nawafundisha choreo za hizo odi, masaa ingine afro, hivyo. So as in within no time ni ile like ushaanza kukua na ile responsibility ya nafaa nifike zido mapema, nifanyishe watu zoezi, nafaa pia nianze kujitrain kufanya choreography nini nini, juu pia hao walikuwa like ni ile pia wana anticipate lazima ukuwe na kitu ya kufunza watu, unaona? So within no time yani unajua saa The Great nilianza kujiita nikiwa home. Juu nilianza kutafuta jina AMOH the Great, naona ai hapana. Hiyo ni kaa inaweza kuwa na mtu. Ai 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 ai, nikasema ndio ikuwe unique, acha tu nijiite The Great. Unaona? So venye nilikuja huku then sasa ndio nikaanza kufanya at least naona dance tunaweza piga 1 2 1 2, tukaanza kwenda show kidogo kidogo, unaona? So hivyo ndo nilianza tu kugrow. Fanyisha watu zoezi, tunaanza kulearn, pia mimi na learn vitu, juu pia mimi si ati nilikuanga na skills kibao, mingi nimelearn. So wananifunza, tunafunzana, tunafanya zoezi. Within no time tu tukagrow.
So degree tumejipea ukiingia second semester, second year ama?
Hapana. Nikiwa kabla ya saa ni join like kama 2020 ma August huko September huko.
So ukijoin bado ulikuwanga degree.
Ni vile The Great was not the greating.
Oh, so sasa ndo ana so sasa imepeak. Sasa almost iko brand.
Rating.
Bana.
Okay, so that's Mambo, you make us understand how do you balance discipline and fun and the challenges that you face in your journey as you're growing.
Kustrike balance inakuanga tricky. Like kuna masaa ingine inakuanga hadi ngumu. Juu wase wenye unadeal nao si ati ni wase hamjuani. Unajua mimi natakanga like nikikuja tupige dance, hatupigi dance tu juu tunapiga tu dance. Tunapiga dance, tunajibamba, alafu tuna bond kama family.
Yeah.
So kuna masaa ingine kwa familia pia lazima vitu zinakuwa moto. Like kuna masaa ingine unakaanga hivi, unaanza kupata maybe kuna mtu ameanza kuanza kukua anakuja late, kuna mwingine anaanza kumiss zoezi, kuna masaa ingine like sasa inabidi unajaribu, kuna masaa ingine you just una put aside hiyo fact ya yes si ni marafiki, lakini ikikuja ni story ya dance, hii ni serious business. So rules, yani terms and condition ina apply kwa kila msee. So inabidi yes si ni marafiki, lakini ikikuja story ya dance, tutakosana like ile afori. Like hata ndo ni survive sem nini nini, mara mingi utapata kitu inani maintain sana ni hizo shughuli zenye tunachapa. Unasikia hii weekend mmeitwa sijui wapi, mara unasikia sijui kuna show mahali, yani hizo shows tu zinakuanga zinalipa. Na pia inalingana, tuseme kama as in mmekuwa mkipiga shughuli legit na wasee wanajuanga nyinyi wasee wenye mnapiganga shughuli, hata rating card yako itakuwa juu kidogo. So ni ile like msee hata akikuita akiweza fikiria ati akubebe ufala ati sijui akuambie sijui pesa gani, kwanza ana think twice. Unaona? Lakini before msee afike hapo, kuna kwa challenges pia juu wasee wengi sana wanapendanga kukulia madance juu wanaonanga ni kaa hiyo si kazi. As in wanaonanga ni kaa kila mtu anaweza dance. So kuna msee anaweza kuitia shughuli, Aseme atakulipa, akose kukulipa. Kuna mwingine atakuita shughuli, akupe pesa kidogo sana. Pesa kidogo sana. So bado hatujafika kwa industry ya Kenya, bado hatujafika ile base yenye yani watu wanajua ku appreciate art vizuri. Juu bado kuna watu wako na ile akili ya yes anataka aperformiwe, lakini ukimwambia afike bei, kuna venye anasikia ugumu ama anaona hiyo ni pesa mingi.
Wagwan, wagwan, wagwan wadau, section 3.
Wagwan.
Vibe tupu amo. Uko ready?
Niko ready man.
Uko fiti?
Niko fiti.
Amo, nataka uniambie the worst scenario yako hapa campus. Any the worst yenye unasemanga ama kitu yenye ulifanyanga ukasema hii kitu hata nikuwe mlevi niko jaba, sitaijaribu tena.
Siwezi rudia.
Walai.
The worst yenye inakuslapingi tu hivi tu hata ukiwa unalewa.
Kutei sana. Walai. Na mzazi asione. Yee, mzazi.
Lazima imfikie.
Ai.
Lazima.
Hiyo school ilikuwa na like sijui ni nini, ilikuwa kierere mingi hivyo. So ilikuwa ile like mzinga ikinunuliwa, the goal is to iishe. Ifike tuone hadi unainua hivi chupa imeisha, imeland.
Hadi chini.
We. Alafu sijui inakuanga rada gani msee. Kila base yenye naenda lazima nipatane na wasi wenye wananijua. Sawa. Unasikia oh, nimeenda kwa hii table ameniambia chapa chapa shot, chapa shot mzee.
Pita nayo.
Pita hapa shot shot. Jamani. So tuko bukla, alafu sasa nimemix tei kadhaa. Unacheki bro. Naenda kutulia hivi kwa kiti, naanza kusikia puke. Oh my God. Ilikuwa feeling ya ufala. Hiyo siku manzee. Wacha tu ilikuwa mtoto wa Nyali nishughulikia.
God damn it.
Oh my. Oh my God.
Ushijaribu tena?
Z, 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 Z.
Ushijaribu.
Hiyo ilikuwa the worst feeling. I think from that time manze niliamua ku maintain.
Pombe ni mbaya bro. Kwanza kulimit.
Sasa ukisikia tu yani imenitosha leo asidai, naachana tu nayo.
Mimi hapa niko na kaswali. Amo unatoka JSM. Sawa sawa. Unaenda main hall. Unaona hiyo njia hapo flyover.
Bana.
Uko hapo theater. Unaona between main hall na theater kuna ka gate. Before uingie kwa hiyo gate, ex wako ndio huyo. Dance move gani utatumia hapo? Tusikie maneno zinampoa akiona.
Tingi, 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 tingi.
Anguka nayo, anguka nayo.
By the way, tingi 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 walai inaweza walai.
Hapo unapiga tingi, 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 tingi.
Kwanza unaona time yenye mnaenda kupitana, uko like usini tingi.
Tingi.
Akisha kupita, una Alafu tingi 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 unatembea kama umeingia main hall tu hivyo umeenda ukiendanga.
Tingi. Tingi, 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 tingi. Hey. Hey, scenario zingine.
Walai unamuavoid vibaya sana.
Hatred umeweka na ex akubali.
Bana.
Msichana, pombe na ngoma. Unapita na nini?
Ai, pombe si lazima, msichana ni dance.
Iligongo.
Hey, hey, hey.
Walai, walai, mimi naweza pitana. Walai, mimi napitana chile.
Hapa ilikulwa.
Dance. Pombe si lazima.
Pombe si lazima.
Lakini kuona mtu ni mzuri,
Wewe sema hapo kwa wasichana ni lazima. Ushaenda.
pombe si lazima, walai.
Pombe nao si lazima.
Msichana huwezi kosa.
Si ati siwezi, lakini ni mzuri.
Msichana ama ni wasichana?
Ushaenda sherehe, watu wako na wasichana.
Msichana. Msichana, ay, one is enough.
Wewe sherehe iko Embu. Umetoka Kirinyaga umestep. Masaa ya ngoma tu kuwekwa tu, kila mtu alikuja na msichana. Wewe uko na pombe. Hiyo kitu slap vibaya. Watu wanapoa tu tako bro. Uko tu hivi.
Zi.
Zinachagua nini hapo? Pewa moja. Tumeibounce kwako sasa, pewa moja. Msichana, pombe, dance.
Msichana. Eh, mimi napenda na msichana, acha tu niongee ukweli.
Unapiga hiyo kitu.
Wasichana ni watu wa maana.
Thank you. Sisi ni watu wa maana.
Wasichana ni watu wa maana. Alafu kunalingananga ni situation gani?
Bana, bana.
Msichana anakuanga wa maana sana mkiwa sherehe.
After sherehe.
Walai.
Wewe hata sherehe achana nayo. Sherehe ndo ya sherehe, unajua kwanza sherehe na msichana ni kitu moja.
Kwa nini?
Unaweza sherehe aje bila msichana? But siamini naweza enda sherehe nikose. Wasichana, god damn it.
Wasichana they are important bwana.
Wasichana.
It's good.
Semeni we.
It's good.
Ama una date? Ama are you dating? Are you married?
Guys, this is where things goes down. Get this right.
Usi amekaa kuniseti na nilijua tu hiyo swali lazima atauliza.
Tulia. Wait a minute. Wait a minute. It's about to go down.
Nilijua tu. Nilijua tu. Nilijua tu.
Amo.
I'm not married, hiyo ni kitu ya kwanza.
Tupeleke nayo. Amo is not married.
Na kuna mtu anadanganyanga you are my wife somewhere.
Sawa.
Like my wife.
Ah, the wife.
Sijaitumia jina wife. For real, for real. So I'm not married.
Amo is not married.
Yes.
Amo, are you dating?
Amo usifikirie.
Amo.
Amo, mbona tulia Amo.
Mbona unaemphasize why niongee? Acha niongee. Acha niongee.
Evans mpe chance, ni opportunity yake.
Acha niongee.
Mbona na hesitate?
Zi. Like nataka nikueleze yani.
Explain.
For now, I'm not dating.
Huh?
Hapa ndo point iko. Guys, this is where the point is. Amo, rudia tena, rewind.
Walai, walai, walai. For now, I'm not dating.
Amo is not dating.
What is for now? Unajua inaweza kuwa ni sahi you are inside this house.
Ah, zi. Si ati kwa hii like hii time period yenye niko yani.
So Amo is not dating.
Yes.
Kwa hapo nje unajiita manzi ya Amo, tafadhali jikate. Usingoje explanation.
If you're outside here,
If you are watching this,
Actually.
Hey, usingoje explanation.
Amo is not.
not dating. You are dating yourself. Amo is not dating.
Hapana. For real, for real. Sasa hakuna mtu anajiita manzi yangu.
For real.
Sasa hakuna mtu anajiita man.
Manzi Amo.
Na hakuna mtu umesimp sana mpaka to an extent nasema, Amo.
So Amo, nataka kuniambia wenye wanakupata inbox unaambia like sasa excuse ni gani?
Nini?
Wenye wanakupata inbox wasichana.
Kuniambia?
Yeah, kukuambia like unajua tu lazima uvibe.
Story ya mapenzi. Ushaona ni kaa ile unapewa green flags alafu unajifanya you're blind hata uelewi shit.
Hata ushikanishi.
Reason behind that.
Hivyo.
Amo ni kama hebu kwani last relationship yako ilikuslap aje?
Imekuwa BA for real, for real. Like
Ama bado umestuck kwa hiyo ndio maana bado
nini?
Oh, bado unataka kurudi, bado una sim kidogo.
Amo nataka kuhang.
Hapana, hapana.
nyuma. Bado tunaweza inaweza kuwa patanisho pia.
Hapana, sikia, sikia, sikia. Hapana.
Ana watch. Ana watch.
Wala tusi revisit.
Revisit.
Oh.
So
So hebu tupe reason.
Lakini sikia, like sahi kuna
Kuna mtu unatandika. Kuna no.
usiweke hivyo.
No.
Usiweke hivyo.
No.
sema kuna mtu close, hit it to the point.
Si hivyo, si hivyo. Kuna msee like kuna msee
Amo ako single but kuna mtu ana hit. That's the point. Yeah, that's the point.
niko single lakini
Ako na sneak link.
kuna msee
Kuna msee
Ako close.
Kuna msee anakuwa ako close.
Take it too close.
Kuna msee ako close like ile ya like kuna venye ukipata tu msee mfiti like kuna group fulani ataleta tu kwako, yani utakuwa like una feel there is something special to
Kuna ile vibe. Let me summarize.
Sijamtetea Ivan.
Amo ako single but kuna
Nasikia mbona
yeah. Amo
Amo ako single but kuna mtu anasnikia lazima igongwe, hiyo nao lazima.
emphasize sana hapo.
So Amo, advice, so ukiulizwa like mtu tu akuje tu akwambie anataka advice ya kudate, akwambie tu Amo mimi nataka, unaweza mwambia aje kudate?
Ah,
Na ni comrade tu akaseme anadai kudate, nataka sikudinyana.
Kudate ya kudinyana ama kudate.
Sasa na date hata mtu sidinyi.
Kudinyana is kudate. If you have the balls, enda mwambie tu chile, umwambie ni aje, umenibamba, mimi naweza dai tu tuko tu tunadinyana, tuko tu tunakulana, lakini
Naweza kudinya. Aha.
A story inaisha. Hakuna nothing to
hakuna mambo like usishinde ukiambia watu ati uko na relationship.
La.
So Amo, Kirinyaga uja hakuna mtu umedate huko ka Kirinyaga campus ka university?
Sinione.
You have not dated.
Iko mmoja tu.
Eh?
Mmoja after those 3 years.
Mmoja tu.
Mmoja chile mmoja.
Mmoja tu. But of course umesema juko single kiliumana.
Nini?
Ski.
Like tuko BA ni vile sasa like kwanza vitu
Bado kuna shits hapo, kuna vitu tu mnataka zisettle.
vitu kwanza zi settle nini nini. Lakini tuko kila mtu ako single.
Kila mtu ako single.
Tena ni mimi peke yangu nasema tu mi sina noma.
Utagongewa msee.
Like kama mi nasemanga hivi like mi na respect. Unaona hata sasa tukisema like mi niko single, like wewe uko free kudo yenye unadu, pia mi niko free.
Yeah, hiyo nao tu
Sawa. So kuopt ni mi na opt. Hadi sasa nikitaka kutafuta post nitatafuta.
utatafuta tu.
Lakini sitaki juu kuna vitu nafaa nifanye. So nikifanya vitu zikiwa fiti mtaniona tu na mpoa, zero pressure. Hiyo kudate isikuwe ati mi kwangu ikuangi ati ni pressure mingi. Juu nikiamua ni kupull up na mtu si ati ni kazi mingi.
But kuna hii shit ya madancers hudinyana vibaya sana.
Dancers. Hawa si udinyana.
Hata you get a dancer na unaambiwa anaweza kuwa a good husband ama I can make a good boyfriend. We have that notion of they are cheats.
Amo, hebu ongea hiyo.
Madansa hugonga hii kitu, si ati nini.
Madam, but madancers udinyana.
Evans!
Hawa watu udinyana.
Hata hizi ni dancer.
Pia ni dancer.
Sema!
Hata anajijua.
Okay. Okay, mimi niko na marafiki madancers kama hawa. Madancers udinyana, hiyo nao msidanganywe. Hawa
Evans, the point is Evans ni dancer.
Like unacheki ni ile.
Evans breathe in and out. Nilikuwa nauliza, tulikuwa drama night. I remember that, and challenge ikakuwa posed between Swift Dancers and another group from ilikuwa shule gani? Embu. Exactly. Sasa nikuulize, in a challenge like that one mahali mmeplaciwa pesa. Eh? And then you are in that dance battle, your competitors brings out a dance move that you cannot manage. How do you do it?
We unasikianga nika una chizi. Walai.
Ushaisweat haga?
Walai, I swear.
Ushaisweat matako?
Guy, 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 guy.
God damn it.
Mtu anasikianga vibaya. Ni ile yani umejituma, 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 umetoa stingo unaona ni noma. Alafu sasa ufale inakuanga hivi. Unajua audience ya home wamesha kuona mkidance.
Ushakuzoea, exactly.
Unaona? So wanajuanga uko na potential hii, utafanya hii, utafanya hii. So hata ikuwe ni kali aje, hawatakupigia nduru sana.
One bas, they know you.
Sasa mtu amekuja, wanamuona, mtu amefanya stingo kali, sijui nini nini, wanampigia nduru.
Hey.
Unasikia ni home, ni home, alafu unaona watu wanapigia nduru wasi wenye wamekuja.
Hiyo kitu ushukishia msee. Basi
Mtu anasikianga vibaya. Ananyanga vibaya. Hiyo siku ilikuwa deadly. Hiyo siku ilikuwa deadly.
So it challenge ilikuwa tight na msijali. I'm sorry, nilikuwa kwa Embu, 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 Embu.
Bana. Unasikia? Unasikia yeye alikuwa huko?
Embu hao watu wasnitch na hizo do,
Hadi alikuwa huko. Bana. Lakini inakuanga awesome. Juu hadi sisi tukienda kwao tutabeba crowd yao.
lazima tutapita naye. Hiyo nayo ni poa.
Bana, hiyo nayo lazima tuta revenge. Lakini ilikuwa awesome, lakini nilisikia vibaya juu tulilose tukiwa home. Manze ilifeel vibaya.
Hiyo kitu ilini slap bana, ilikuwanga like god damn it.
Ilisikia vibaya.
We are going to give AMOH an opportunity to motivate the students, upcoming dancers in Kirinyaga University, na fans wake si hawajatoka Kirinyaga University peke yake, na kuna upcoming dancers from outside. Unaweza waambia jamo?
So wadau, kitu ya kwanza manze, macomrade hupitia ngori. Ngori mingi sana. Hadi ni rahisi sana msee ku give up, especially ukijipata kwa situation yenye maybe haupati support kutoka kwa family, ama kuna dispute mahali, hauna msee wa kubonga, like haujui mahali penye unaweza toa do. Like ukiwa kwa times ka hizo, yes, unaweza, mi naweza urge, like usiache vitu zikuwe mingi sana until usikie ni kaa zinalipuka. Unacheki mental health inakuanga very key. Na msee like hata ukipitia vitu kaa hizo ujue si wewe wa kwanza na si ati ni wewe utakuwa wa mwisho. So ikifika time yako ya kuteseka, wewe tulia, uteseke, uteseke, lakini in the hope of kesho kila kitu itakuwa fiti. Juu eventually kila kitu itakuwa fiti. Bora tu usilalishe, usikuwe mlazy. Ng'ang'ana, ingia hata mjei, chapa wapi, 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 vitu zitaivana tu mdogo mdogo. Kama wewe ni msee uko na talanta, God amekubless, uko na capability, unaweza fanya vitu 1 2 1 2 besides maybe wacha hata na dance, maybe unaweza imba, maybe unaweza rap, maybe unaweza chora, unaweza andika vitabu, unaweza andika yani creativity yani. Manze God alikupatia hiyo stuff for a purpose. So make use of it. Kila time yenye unaenda maybe mahali unasikia inahitaji article, sijui nini, andika tu. Huwezi jua nani anakuwatch, huwezi jua nani anaisoma.
Jua nani anaisoma, unaona?
Unaona?
So mi naweza wasee sana usigive.
So mimi naweza urge wasee sana usi give up. Na God anakuanga na plans kibao kwa maisha yako. So you just be patient. Bora tu you don't laze around. We jitume, kuwa consistent, manze tutafika. Hadi mimi bado sijafika mahali penye naweza taka, lakini at least mahali penye nimefika, kama kuna msee anaweza kaa chini hivi aone yenyewe kuna progress imefanyika, inamaanisha kuna growth. Na kama kuna growth inamaanisha msee ni patience tu, utafika mahali penye unadai. So with time tu Kila kitu itakuwa fiti manze. You are never alone.
Guys, keep on moving on, usi give up. Obstacles ziko za kukurudisha chini na utapatana na so many challenges. Kama Mo alianzanga na kumotivatiwa na mtu kama babake, you can start from somewhere.
Bana.
So Amo, as we wind up, tunaomba you share your handles, mahali watu watakupata, something of that sort, to like, support, subscribe, kitu kama hiyo.
Bana.
You can share your handles.
So mi utanipata at AMOH DE GREAT, platform zote. Niko YouTube, niko TikTok, niko Instagram, niko Facebook, niko X pia. Platform zote zote tu AMOH DE GREAT. This coming few months there's something new yenye inakuja. Juu besides dance, mi hupigisha watu, mi hukuanga msee wa fitness, nafanyishanga watu aerobics. Pia tunafundishanga shule time ya drama nini nini, drama festivals. And na bado mi ni content creator. So there are some new things zenye zina drop kwa socials zangu, sana sana YouTube. Stay tuned. By the end of this month kuna content tuna drop na itakuwa moto sana. It's gonna be the biggest thing in 254. 254 Entertainment tunaipeleka next level. So mambo itakuwa vulai.
Hadi international bwana.
Bana jo. So mambo itakuwa vulai.
Wagwan.
You just stay tuned. Manze na mtuaminie tutadeliver 100%.
Ndio hiyo sasa.
Bana jo. At AMOH DE GREAT kila mahali.
Shout out.
You have a dance group, right?
Pita na shout out kadhaa.
You can share the handles of the dance group.
Dance group ni Swift Dancers. Instagram Swift Dancers Farm. TikTok the same. Pia YouTube Swift Dancers Farm. Kila mahali.
So guys, that has been our show. I guess we've really enjoyed. Let's stay tuned for our next show. I've been your host, Mrs. Chief.
Wagwan, wagwan. Kama kawa kama dawa. EVANS PIANO ama piano. Piano. Tulikuwa tunakunywa pombe guys.
Anadai ni mhandle, anadai joke, kumbe mi ni bad boy.
So hiyo msimind.
Hatukuwa tumelewa.
Tulikuwa tunakunywa
Anadai ni mshow all mangles right,
It's a lie.
pombe.
left, ni mtishie angles.
Tulikuwa tunakunywa county.
Alidhani mi ni humble, alidhani mi ni shy boy, alidhani siwezi fanya ile mambo. How so me nilidishio animal.